Lililong'atwa na hospitali, umpeleke wapi? Hospitali. Akapata mshtuko kwa wakati anatoka na akapoteza fahamu, si ndio? Mara ya kwanza akapata.
Habari za muda huu mtazamaji na mfuatiliaji wa mitandao yetu ya kijamii ya Visima Viwili. Langu jina ni Mariam Nyange, nafanya kazi katika shirika la Visima Viwili Child and Youth Foundation lililopo Kibaha DC. Nafanya kazi kama afisa habari wa shirika hilo. Na leo nimepata fursa ya kukutana na baadhi ya wanafunzi na kufanya nao mahojiano mafupi kuhusiana na mafunzo yanayoendelea kituoni hapo ya huduma ya kwanza. Auntie, unaitwa nani hapa?
Naitwa Dorcas Daudi,
Dorcas Daudi, unasoma kidato cha ngapi?
kidato cha tatu, Kilangalanga Sekondari.
Okay, shule gani? Okay. Unaelewa nini kuhusu huduma ya kwanza?
Huduma ya kwanza ni msaada wa haraka anaopewa mtu kabla ya kufikishwa hospitali.
Je, kuna umuhimu wowote wa mafunzo haya?
Ndiyo,
Kivipi?
kwa sababu ukitoa huduma ya kwanza kwa majeruhi ni rahisi kwake kuokoa muda ule muda ambao anaweza labda akapata matatizo, unaweza kumsaidia kwa kumpa na pia unaweza kumsaidia kumpunguzia wasiwasi, yaani kumpa matumaini ya kupona, na pia unaweza ukapunguza maumivu ya majeruhi yake.
Okay. Unamwambia nini sasa hivi anayekutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii?
Naambia kwamba ni vyema sana kuwasaidia majeruhi pale unapomkuta mtu ameumizwa, kwa sababu kwa dunia sasa hivi mtu akikuta ameumia labda barabarani anaanza kuchukua picha kwanza pasipo kusaidia. Hivyo inapaswa sana kumsaidia mtu, na katika kumsaidia mtu unatakiwa kwanza kufuata hatua zile nne za kuweza kumsaidia mtu ili kuweza kuepusha ya mambo labda inaweza kukuta, kwa sababu sasa hivi unaweza ukawa unataka kumsaidia mtu kwa njia njema tu, lakini wengine wakakuchukulia vibaya. Kwa hiyo unatakiwa kwanza uangalie usalama wa eneo, pia utathmini hali ya majeruhi, pia unatakiwa uombe msaada, kisha wakishakubalia, ukishaomba msaada ule ukawaomba kwamba unahitaji kumsaidia majeruhi, wakisha kukubalia ndio unatoa msaada.
Okay, asante sana. Mtazamaji, kama ulivyomsikia Dorcas ameeleza yeye anavyoelewa kuhusu first aid na namna gani unaweza kumpatia mtu huduma ya kwanza pindi anapomkuta amepata jeraha au tatizo lolote. Aha. Ehe. George. Unaitwa nani jina? What's your name?
My name is Emmanuel George Minga.
Emmanuel George Muyinga.
Yes.
What do you understand about the first aid?
I understand that first aid is a help given to an injured person before sent to the hospital.
Emmanuel, in this training, is there any importance you know?
Yes. Yes.
How?
Because in this training of first aid, first of all, first aid, it saves life and it keeps us safe and secured. All of us, we prefer this kind of training.
Okay, thank you, Emmanuel.
Okay.
Goodbye.
Okay.
Okay. Okay. What is your name?
My name is Emmanuel Latibana.
Je, nyinyi watoto na vijana mpo salama katika jamii zenu?
Hatuko salama kwa 100%.
Kwa nini hampo salama kwa 100%?
Tunahitaji kujengewa uwezo wa kujikinga na majanga. Pia tunahitaji ulinzi zaidi ili kuwa salama. Mimi mafunzo haya yana faida kwangu na kwa jamii inayonizunguka.
Majanga gani mnakutana nayo huko mtaani kwenu au changamoto gani mnazozipitia?
Changamoto ninazozipitia mimi katika nyumbani na mtaani kwetu kwamba watoto wengi sana wana tabia mbaya na siwezi kuchanganyikana nao.
Asante sana Emmanuel, shukrani sana. Wakati mwingine, kwa heri. Asante.